Ni ajeaje mwanafamilia wa Safi Online, napenda kukusogezea issues ya trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na KAJALA Masanja na Harmonize na mme wake Faraji. Faraji bana ni mme wake halali wa ndoa, ambayo bana stori hii tumesogezewa na Mange Kimambi. Stori hii, historia ya KAJALA ilikuweje mpaka akafunga ndoa na mme huyu ambaye ni Faraji, na ni mme wake wa ndoa kabisa. Walifunga ndoa halali na mme wake huyu ambaye ni Faraji hajampa talaka KAJALA Masanja. Je, watu wakaanza kuuliza watu mbalimbali itakuweje? Faraji bana, Harmonize atamuoaje KAJALA na aliapa kumuoa wakati hajapewa talaka? Hebu tuende tukanukuu historia hiyo kwa ufupi. Baada ya KAJALA kuachana na Majani, aliamua kuolewa bila kupoteza wakati. Aliamua kwenda kuolewa bila kupoteza wakati. Alikamilisha hilo na akaolewa kwa ndoa ya kanisani kabisa. Alikamilisha hilo na akaolewa kwa ndoa ya kanisani kabisa, kwamba Faraji Augustine ndio mme halali wa KAJALA. Alipopata kesi KAJALA, then KAJALA akafanikiwa kutoka jela. Mme wake aliendelea kusota jela huku KAJALA aliendelea kudeti na wanaume mbalimbali, mfano Quick Rocka, Msami, Mtani. Hii ni dharau kubwa mno. Mme wake yupo jela, then yeye akaendelea kudeti na wanaume mbalimbali bana. Mange Kimambi ametusanua bana. Turudi nyuma. Mwaka 2013 KAJALA, mwaka 2013 Faraji Augustine alishtakiwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU akidaiwa kutakatisha pesa haramu za kuuza nyumba, akidaiwa kutakatisha pesa haramu za kuuza nyumba iliyowekewa zuio la kuuzwa kutoka kwa taasisi hiyo, kutoka kwenye hiyo taasisi bana ya TAKUKURU bana. Unaona, kuuzwa kwa nyumba hiyo iliyopo Mbezi Beach kunadaiwa ndio alishiriki na mume wake kuuza nyumba ambayo ipo chini ya kizuizi. Yani KAJALA Masanja bana alishiriki na mume wake wa ndoa kuuza nyumba ambayo iko chini ya kizuizi bana, ni kinyume cha sheria. Hukumu ya kesi ilitoka kwa KAJALA kufungwa miaka 5 jela au faini ya shilingi milioni 13 ambayo alilipa faini hiyo baada ya kupewa nguvu na Wema Sepetu. Mume wake alihukumiwa kifungo cha miaka 7 jela au faini ya shilingi milioni 200 ambazo alishindwa kuzilipa, hivyo alitumikia jela na mwaka 2017 akaachiwa. Mwaka 2017 aliachiwa. Unaona bana, baada ya Faraji kutoka jela alipata skendo zote za KAJALA na hakuweza kuendelea kuwa pamoja na KAJALA. Lakini watu hawa hawajapeana talaka. Kwa mjibu wa ndoa za Kristo, mkioana ndio basi tena mpaka Mungu awatenganishe. Sasa Harmonize ataanza vipi kumuoa KAJALA? Kwa wanaojua vizuri hizi sheria za Kikristo, je, KAJALA atafanikiwa kweli kuolewa na Konde wakati tayari ameshaolewa na mme wake yupo hai? Harmonize bana atafanikiwa, KAJALA atafanikiwa, wote watafanikiwa. Watafanikiwa kuoana wakati mme wa KAJALA bana yupo hai. Lakini wadau walikuja wakashusha komenti zao. Kwani yeye Faraji anasemaje? Maana Konde kashaoa tayari. Kwani yeye Faraji anasemaje? Faraji anasemaje? Maana Konde kashaoa tayari. Lakini huyu hapa watajua wenyewe jitahidi sana. Lakini huyu hapa alikuja watajua wenyewe na jitahidi sana kuachana na maisha ya watu na mambo yao binafsi. Jitahidi sana kuachana na watu na mambo yao binafsi, usichoke. Elewa hapo KAJALA ataolewa. Usichoke. Elewa hapo KAJALA ataolewa kwa dini ya Kiislamu na sio kanisani. Hapo ndio inaruhusiwa, maana dhehebu tofauti. Elewa hapo bana, KAJALA ataolewa kwenye dini ya Kiislamu na ni dhehebu tofauti bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema haya, labda zamani binafsi nimeshuhudia mtu anaoa ndoa mbili za kanisani ila madhehebu tofauti na mmewe wa kwanza yuko hai. Ameshuhudia mtu binadamu anaolewa kwa ndoa mbili tofauti, ila dhehebu tofauti, na mmewe yupo hai na mambo yalienda safi safi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ulitaka wakudeti wewe, ulitaka wakudeti wewe, eti ni dharau kubwa, mnajifanya kuyajua ya watu. Ulitaka wakudeti wewe Mange Kimambi, ulitaka wakudeti wewe, eti dharau kubwa. Mnajifanya mnajua ya watu. Lakini huyu hapa unachotakiwa, lakini huyu hapa alikuja, unachotakiwa kujua Harmonize sio Mkristo. Unachotakiwa kujua Harmonize sio Mkristo, na akimuoa itakuwa kiserikali au KAJALA abadili dini, japo mmewe anaweza weka zuio, asipoweka imeisha hiyo. Unachotakiwa kujua bana, Harmonize anaweza kamuoa kwenye dini ya Kiislamu au kiserikali, japo mmewe anaweza akaweka zuio, lakini asipoweka hiyo imeisha. Ina maana huyu bwana akifa KAJALA atarisi mali. Ina maana huyu bwana akifa KAJALA atarisi mali. Ukijumuisha miaka 7 ndo inakuja 17. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba uzinzi unavunja ndoa Kristo, hapo hakuna ndoa. Uzinzi unavunja ndoa Ukristo, hapo hakuna ndoa. Lakini hayo ni maneno tu wa kitu. Hayo ni maneno tu wa kitu wengi ndio wanaongoza. Hayo ni maneno tu Wakristo wengi ndio wanaongoza. Hayo ni maneno tu Wakristo wengi ndio wanaongoza kwa talaka. Hayo ni maneno tu Wakristo wengi ndio wanaongoza kwa talaka. Lakini hayo ni huyu hapa alikuja kama ndoa ya kanisani, kama ni ndoa ya kanisani hajaachika, je, mme alikuwa kamuoa anampatia? Kama ni ndoa ya kanisani, je, mme alikuwa kamuoa anampatia huduma zote? Kama hampatii basi sio mme wake. Kama ni ndoa ya kanisani, mme alikuwa anampatia vyote, mahitaji yote. Kama alikuwa hampatii sio mme tena. Hamu asije akakushtaki kwa sheria. Hamu asije akakushtaki kwa sheria ya ndoa ya mwaka 73. Wakachukua mpaka studio ya wasanii wake wote kwa fidia na acha wazagamue. Unaona bana. Lakini hasa talaka ipi wapeane tena? Na ushasema kwa mjibu wa Ukristo ukioa basi tena mpaka mmoja afe. Uislamu ndo kuna talaka. Sasa talaka ipi? Ushasema kwa mujibu ya Wakristo wakiona ndo basi tena mpaka mmoja afe. Kwa Wakristo, kwa Waislamu ndo kuna talaka. Weka komenti yako hapo chini ili tuendelee kushare mawazo. Je, Harmonize atafanikiwa kumwoa KAJALA Masanja au la hasha?